Kwa majina naitwa Mahmoud Shoo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BizyTech. BizyTech ni kampuni ya Kitanzania yenye makao makuu yake Dar es Salaam. Tunajishughulisha na utengenezaji wa mifumo mbalimbali ya kidigitali kwenye sekta ya kilimo. Kwa uzoefu sasa hivi tuna miaka 10 kwenye industry na tumekuwa tukifanya kazi na wadau mbalimbali ya sekta ya kilimo ikiwemo Wizara ya Kilimo, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, Bodi za Mazao na kadhalika. Katika utekelezaji wa majukumu yetu tulifanikiwa pia kufanya kazi na wizara kwenye programu ya ruzuku ya mbolea ambayo inafanyika kitaifa, kila eneo katika nchi yetu ambapo wakulima wapo wanapata fursa ya kupata pembejeo za ruzuku, mbolea pamoja na mbegu za mahindi. Sisi ndio tuliobuni mfumo ule na tukitengeneza kama mkandarasi. Kwa tukio la leo ni mwendelezo wa jitihada ambazo tunafanyika na sisi kama kampuni, lakini pia kushirikiana na taasisi za umma kama Bodi ya Kahawa. Sisi kama kampuni tulipata fursa kupitia EUDR, ni European Deforestation Regulations ambazo zimetolewa hivi karibuni. Ni taratibu za utunzaji wa mazingira kwenye zao la kahawa. Katika soko la Ulaya wametoa taratibu hizi ili kuweza kusaidia kwenye uhamasishaji katika utunzaji wa mazingira, na ili kufanikiwa kwenye hilo wanahitaji kununua kahawa ambayo inazingatia utunzaji wa mazingira. Na katika utunzaji huu wa mazingira wameanza na masuala ya wakulima wanaouza kahawa Ulaya wasikate misitu kwa ajili ya kupanda kahawa. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha kufahamu kama mkulima alikata misitu au hapana, ndio imekuja program hii. Hii program ni ya kwenda kwenye mashamba ya wakulima kuyaweka majina nukta au tunaita coordinates kitaalamu, ambazo zitawezesha soko liweze kujua kila kahawa imetoka katika eneo gani la uzalishaji. Kwa hii itatoa fursa kwanza kwa wao kujithibitishia kwamba kahawa imetoka sehemu sahihi, lakini pia itatoa fursa kwa wakulima wetu wa kahawa kupata soko la uhakika, kwa sababu tunafahamu kwamba kahawa inalimwa nchi nyingi, lakini baadhi ya nchi nyingine bado hazijafanikiwa kufika kwenye hii hatua tuliyofika sisi ya usajili wa wakulima na kupima mashamba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utajikuta kahawa yetu inaanza kuhitajika kwenye soko la dunia na mwisho wa siku inatoa fursa kwa wakulima. Kwa sisi kama wadau au kama kampuni ambayo tunafanya hii shughuli ya kuwapimia wakulima mashamba yao, tunashirikiana moja kwa moja na serikali kuanzia Wizara ya Kilimo, lakini tunashirikiana na Bodi ya Kahawa, tunashirikiana na serikali ya mkoa, serikali za wilaya, maafisa kilimo, watumishi wa ushirika. Wote hawa tumekutana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha zoezi la upimaji wa mashamba ya wakulima kwa kutumia teknolojia ya GPS ili kutoa majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kwenye soko kwamba kahawa hii imetoka wapi. Kwa hiyo kwetu sisi kama kampuni tunatoa wito kwa wakulima wajitokeze wapate kusajiliwa. Usajili ni bure na watapata fursa ya kuweza kuliendea soko kwa sababu tayari.